Niko hapa leo kuongea kwa ufupi kwa habari ya uimbaji na uimbaji wetu wa hapa kanisani. Lakini kabla ya hapo niseme tu mambo machache kwamba asili ya mziki ni Mungu. Mungu ndiye asili ya mziki. Yeye ndiye ambaye amebuni mziki, na kwenye Biblia ukisoma utaona kuna baadhi ya vitabu kwenye Biblia ni vitabu vya mziki na uimbaji, kama kitabu cha Zaburi na kitabu cha Wimbo Ulio Bora ambacho ni kitabu cha nyimbo za kimapenzi. Kwa hiyo Mungu ndiye asili ya mziki, ndiye asili ya uimbaji, na pia ndiye ambaye huwa anapatia watu vipaji na vipawa vya kuimba kwa ajili ya utukufu wake. Na hapa kanisani kwetu tuna waimbaji wengi ambao wanaimba nyimbo za mahadhi mbalimbali. Tunao waimbaji wanaimba singeli, tunao waimbaji wanaimba taarabu, tunao waimbaji wanaimba hip hop, gospel, lakini zote hizi ni gospel, nyimbo za kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Na miongoni mwa hao ni kijana wetu Jango ambaye ninaye mahali hapa, ambaye yeye amekuwa ni mwimbaji rapa wa nyimbo za Injili. Na hapa kanisani kwa mwaka 2021 alichukua tuzo ya mwimbaji bora wa nyimbo za hip hop. Lakini pia tunaye Mama Saleh hapa ambaye yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili lakini za mahadhi ya taarab, anaimba kwa mahadhi ya taarabu, kumsifu na kumtukuza Mungu. Lakini pia tunao waimbaji wengine wengi ambao wako mahali hapa. Tunao vijana wetu wa Prosper Sound ambao pia wanaimba nyimbo mchanganyiko nyingine za hip hop. Lakini pia tunao vijana wa Yada na wengine wengi ambao wako mahali hapa wanamwimbia Mungu, wanamtukuza Mungu. Lakini leo nataka sana nimuongelee kijana wangu Jango ambaye ameandaa nyimbo zake kama nne hivi za kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, nyimbo za rap. Yeye ana rap, anachana.
Yes.
Na nadhani hayo ndio mambo nitaka nimtambulishe kwenu, na pia kazi yake njema ambayo anaifanya. Amekuwa akifanya kazi nzuri sana hapa kanisani, lakini pia nje ya kanisa pia amekuwa akialikwa kwenda kuimba kwenye matamasha, kwenda kuimba kwenye shughuli mbalimbali za kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya kuonya. Hizi nyimbo ni yake ni kuonya, ni kufundisha, lakini pia ni kuburudisha. Na kwenye Biblia maandiko yanasema kwamba nyimbo zinatumika kufundisha na kuonya na pia kuelekeza watu katika njia za Mungu. Kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 3:16 anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Kwa hiyo tunaona kwamba nyimbo zinatumika kufundisha watu, kuwaonya watu, lakini pia kuburudisha watu. Na mahadhi sio sana hoja, lakini hoja ni yale maneno ambayo yanabebwa kwenye wimbo ambao unaimbwa, ambao ni maneno ya kufundisha watu, maneno ya kuonya watu, maneno ya kuburudisha watu na kuwatia moyo watu. Jango, karibu sana, na pia asante sana kwa ajili ya muda wenu. Mungu awabariki sana. Labda kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza, lakini Jango karibu pia kama una mambo ya kuongezea.
Asante sana Baba Askofu wa jimbo la Kawe, jimbo la Ubungo, samahani, sio jimbo la Kawe. Mi naitwa Jango Mlokole, ni mwanamuziki wa hip hop, nafanya gospel hip hop. Lengo la kufanya muziki wa design hii ni kuwafikia wale vijana ambao wanakuwa ni watata, wanakuwa na ugumu wao wa kupatwa na nyimbo ili wapate kubarikiwa. Ndio maana nimeamua kufanya style hii ya hip hop ili niweze kuwapata wapate kubarikiwa kwa upesi pia. Pia nimeachia nyimbo yangu hapo inaitwa Mateka, iko YouTube, inafanya vizuri kwenye digital platform pamoja na TV station. Pia zipo project nyingi ambazo tumeshaziandaa, ni swala la wakati tu, kila baada ya muda tutakuwa tunaachia hizi project zetu. Kwa hiyo nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa uwepo wenu. Kanisani kwetu pia tuko na waimbaji wengi sana. Kabla ya kuruhusu maswali, nitaomba tumpe mama yetu Mama Salehe ambaye ni mwimbaji wa taarabu lakini zenye maazi ya Mungu. Karibu Mama Salehe.
Asante sana, hamjambo wanangu. Mimi niko hapa kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima. Mimi naimba nyimbo za mahadhi ya taarabu. Naimba hapa. Lakini hizo zote ni kwa ajili ya kufundisha watu. Unajua tukiwa huku kwingine tunacheza taarabu. Sasa kwa nini na kwa Yesu tusicheze taarabu? Ni maneno mazuri ambayo yanamfanya mtu anakaa vizuri, anaelewa Na ni mafundisho ambayo yanamfanya mtu asimame vizuri. Anaona kumbe maneno ya taarabu ya kule naweza nikabadilisha nikaongea kwa kumsifu Mungu. Unaona, sasa na mimi ndio maana nikatoa mwimbo mmoja unaitwa Nimeota Ndoto, Tanzania Mpya Inakuja. Na sio huo tu, nikaimba wimbo mwingine hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu. Nao pia ni maandishi ambayo yako kwenye Biblia na ni maandishi ambayo mtu akiyasikiliza anapata uvuvio fulani katika uwepo wa Mungu. Anaona kumbe naweza nikasikiliza ya maneno kwa kumsifu Mungu kwa upande huu. Kwa hiyo na nyimbo nyingi sana nimetoa CD yangu ambayo ina nyimbo 5, nimeandika Ndoto. Na kama mtapenda labda pengine kuisikiliza au vipi, basi nitawapeni, mtasikiliza, mtasikia nyimbo zote hizo ambazo zimo kwenye hiyo CD. Amina. Labda ningetaja na namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 0763363861. Naitwa Mama Salehe. Karibuni sana, asanteni sana. Nawakaribisha kanisani kwetu Ufufuo na Uzima. Amen.
Okay, shukrani sana. Hii inaonyesha jinsi gani Ufufuo na Uzima tuko na waimbaji wengi wa aina tofauti tofauti. Sasa mimi nadhani tukaribishe maswali tu baba. Kama waandishi wa habari mna maswali mnaweza mkatuuliza kutokana na vile tumejiintroduce, kutokana na nyimbo zetu mlivyoziona huko mitaani, mitandaoni, mnaweza mkatuuliza maswali tukawajibu sambamba na maswali yenu.
Nikiimba moja kwa moja wanajua nini manake nini, sio kama yale ya mafumbo. Najua kuna taarabu ya mafumbo ile ya kizamani, lakini naimba taarabu ambayo natamka maneno yale ambayo sio ya mafumbo, unakuwa unayaelewa moja kwa moja. Mfano wimbo wangu wa Ndoto naimba, nimeota ndoto, Tanzania mpya inakuja, sisi tunatawala nchi hiyo, tena tunamiliki. Mpaka hapo unakuwa umeshafahamu. Lakini ni mwimbo mrefu. Sasa labda pengine na mwimbo mwingine, hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, huyu mwanzo alikuwapo kwa Mungu. Sasa vitu kama hivyo ni Yohana hapo. Kwa hiyo unaona kabisa naimba nini. Kuna wengine naimba nimepata ufunguo, nimepata ufunguo, nimepata ufunguo, ufunguo wa ufalme wa maisha yangu. Nao pia nimeimba hivyo. Singeli inayopigwa hapa kanisani sio ile ya kule mtaani. Kama ulivyoona nimeimba taarabu hapa mfano. Wewe si umesikia maneno umeyaelewa, si ndio? Sasa na huyo mwenye singeli ataimba kwa kufatana na maneno ya kwenye Biblia ya mpangilio labda wa Zaburi, unaona? Sasa hii yote unajua ni kwa ajili ya amsha amsha tu ya kwenye kanisani, sio kama eti zile zingine watu wameziacha kabisa za kwenye tenzi za rohoni, zile tunaimba. Lakini kama hizi zingine, yani kwenye kanisa kama hili letu sisi lenye maelfu ya watu, tuko watu wa namna nyingi humu, lakini watu kwa kuwaweka na pia wajue kama Mungu yeye anafanya kazi. Mnajua Mungu hana mipaka. Binadamu anafikiri kwamba Mungu ana mipaka. Hizo zote nyimbo unazoona zinaimbwa, watu wanaimba uhuni si nini, wanaimba vitu vingine. Hivi zote hizo ni nyimbo ambazo watu ilipaswa waimbe kwa mtiririko wa Mungu.
Lakini sasa kila mmoja na maisha yake, huwezi kusema hapana, msiimbe hizo, msiimbe hivyo, imbeni namna hii. Lakini ukija kanisani, of course huwezi kuimba kama vile, of course huwezi kucheza kama vile wanavyocheza. Tutacheza kiustaarabu. Hata Yesu ameandika kama kuna michezo ya kistaarabu na michezo mingine sio ya kistaarabu. Umenielewa? Sasa hatuwezi kuimba singeli alafu tukachukua nguo si tukaweka juu tukafanyaje? Hapana, tunaimba kiustaarabu. Hata ukija hapa ukikuta naimba taarabu, kwa sababu mimi mwimbaji wa taarabu, hizo zingine sio mwimbaji. Utakuta watu wanacheza, hata wanacheza, yani unaona kabisa kama ni vizuri, yani unatamani. Asante.
Labda niongezee hapo pia, niongezee hapo.
Okay.
Ni kwamba upande wa COSOTA wameweza kupata tuzo. Sisi ndo gospel ndo tumeongoza kwenye miabala, alafu kwenye BASATA miabala, alafu kwenye COSOTA kwenye nini BASATA, upande wa BASATA hatukuweza kupata kategori yoyote watu wa gospel. Sasa hii kitu mimi sijajua vizuri, kama BASATA wamejipanga vipi. Inawezekana labda kuna tuzo za watu wa gospel tumeandaliwa, ndio maana tukuwekwa kule. Pia ni wamefanya kitu kizuri sana. Sisi watu wa gospel sio watu wa kusahaulika. Nadhani kuna jambo zuri ambalo wamejipanga kwa ajili next time tu kutuweka tukawa upande wetu wa gospel. Yes. Swali lingine, kipindi sijaokoka nilikuwa nafanya mziki wa kidunia, lakini sio wa kidunia kabisa, ile dunia dunia. Najitetea kwa staili hiyo. Nilikuwa nafanya muziki ya kuelimisha, lakini ilikuwa sio official. Ila baada ya kupata wokovu mwaka 2018 nikaamua kipaji changu nikitumie katika kumwimbia Mungu. Na Mungu anafanya miujiza kupitia vipawa na watu watabarikiwa katika jina la Yesu. Yes. Ni injili ipate kufika mahali panapotakiwa. Hatufanye biashara. Hiyo mambo ya biashara yanakuja yenyewe automatically kama mtu ameamua kutoa sadaka kabarikiwa, ndio vitu ambavyo viliopo. Lakini hatuwezi kusema unakuja hapa tunakuimbia unatulipa 100,000. Usipolipa tunakupeleka polisi. Hapana. Ni upendo wako mwenyewe umeguswa. Ukinialika kama una show, mimi nakuja nafanya vitu ambavyo wananchi vitawapendeza. Yes. Okay. Mungu wetu wa mbinguni siyo chini kuzimu, aliumba jehanamu kule chini kuzimu, akaweka moto wa milele chini kuzimu, shetani alipohasi akatupwa chini kuzimu. Karibu Askofu Baraka.
Nadhani labda niweke tu sawa jambo moja. Kuna swali ambalo nadhani aliuliza, nadhani si ni Dan ndo aliuliza kwamba kwa nini watu wanaacha ile namna ya mwanzo ya kuimba nyimbo za kidini, sasa labda wanaimba nyimbo kwa mahadhi ya kidunia. Lakini iko hivi, swala la mziki ni sanaa, na sanaa ni kuwafikia watu ambao unataka kuwafikishia ujumbe kwa namna ambao wataielewa na kuipokea. Kwa hiyo na kimsingi hakuna mahadhi ya kidunia. Hakuna mahadhi, taarabu sio ya kidunia, mahadhi ya taarabu sio ya kidunia, ni tamaduni za watu wa mwambao wa pwani. Ndio maana ukienda kwa Wagogo namna ya kuimba wana mahadhi yao. Kwa kinachofanya wimbo uwe wa Mungu ni yale maneno ambayo yamebebwa na ule wimbo na si mahadhi ya wimbo. Kwa cha msingi sana ni maneno ambayo mtu anatumia, kama ndani yake ni maneno ya Mungu, basi ule unakuwa ni wimbo wa Mungu, kwa sababu ni maneno ndio yanaonyesha sana, sio mahadhi ya wimbo. Kwa hiyo lakini pia vijana wetu hapa kanisani kama ambavyo nimeshasema, tunao wengi sana ambao wanaimba nyimbo mbalimbali kwa mahadhi mbalimbali, na wote pamoja wanawafikia watu wa aina mbalimbali kwa neno la Mungu, kuwahubiria Injili, kuwaonya na pia kuwafundisha na kuwatia moyo na kuwapa hamasa ya kusonga mbele. Nadhani baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana Jango na Mama Saleh na wengine wote ambao wako kwenye hii industry ya muziki, lakini nyie pia kwa kuja na kuwa na wakati huu wa kuongea na sisi na Jango hapa kanisani. Mungu awabariki sana. Asante sana.